Habari mpenzi mtazamaji unayetazama kwa sasa, kwa majina yangu naitwa MC Lay. Leo hii kuna somo zuri sana ambalo tutakwenda kujifunza. Tutajifunza batiki ya kuprinti. Batiki ya kuprinti leo tuko na kitambaa hiki hapa unachokiona. Katika kitambaa nimechagua mimi kuwa na ua langu hili hapa la tausi. Hapo awali tulikuwa na hiki kitambaa tumepiga ua la kwanza, tukasubiri kauke, tukafuata na ua la pili ambao ndio kama hili unavyoliona, rangi nyeupe hii. Hii rangi nyeupe unayoiona hii. Wakati unakwenda kumalizia hapa. Kwa hiyo nitakapopiga hapa nitajaribu kudesign pia na hii sehemu ya katikati, bado sijamaliza. Pale nitakapoenda kumaliza nitakwenda kuonyesha kwamba hapo ilikuweje. Lakini hapa napokwenda kumalizia, mpenzi mtazamaji, unaweza ukashuhudia. Ukishaweka kibao chako kama hivi, wewe kazi yako ni kupaka tu kama hivi. Unapaka tu namna hii. Ukishapaka kwa namna hii, unapaka, unasugua vizuri lile eneo ambalo unalihitaji. Ukishapaka kama hivi, ukishapaka kama hivi, unahakikisha kwamba tayari rangi imeingia vizuri. Baada ya hapo, kinachofuata unafanyaje? Unabandua kama hivi. Yes, kama hivi unavyoona. Kwa hiyo ua letu zima hapa tayari. Hebu kamera yetu pita hii taratibu hapo pembeni pembeni hivi. Yes, kama hivi unavyoona ua letu, kitambaa kizima tayari. Kwa hiyo hapa sasa hivi nakwenda kudesign hapa katikati. Nitatumia ua jingine kudesign ua la katikati, alafu kisha nitakuonyesha matokeo ya nguo yetu itakayokuwa. Kwa hiyo hii ni batiki ambayo ni nzuri sana na ni nyepesi kwa mtu yeyote yule kuweza kuifanya. Hata kama hujawahi kujifunza batiki aina yoyote, unaweza ukitazama tu unaweza. Kwa hiyo nataka ni design kitu kingine hapa ili kusudi iendelee kuwa nzuri zaidi ya hapa. Kwa hiyo endelea kunifuatilia, nitakwenda kuonyesha na matokeo. Kumbuka tu batiki ya kuprint inahitaji uweze kuwa na kitambaa cha pamba, uweze kuwa na rangi. Chupa kama hivi, rangi yake inakuwa kama hivi, rangi, uweze kuwa na kibao kama hivi au kibao ua lolote ambalo la design kama hii, na kitu cha kuweza kupakia kama hivi unavyoona, au kadi yoyote ile ambayo ime expire unaweza ukaitumia na utakwenda kupata matokeo ya nguo yako unayoyahitaji. Kwa hiyo usikae mbali, endelea kunifuatilia, nitakwenda kuonyesha pia na matokeo ya nguo yetu ya kuprint. Endelea kunifuatilia. Tena ndugu mpenzi mtazamaji unayetazama kwa sasa, nikutaarifu ya kwamba tutakwenda kuonyesha matokeo ya nguo ambayo tutakuwa tumetengeneza siku ya leo. Na haya ndio matokeo ya nguo yetu ya batiki ya kuprinti. Tulikuwa na kitambaa chetu hiki hapa, tulianza kugonga, tukagonga hizi za pembeni hizi, tukapiga tukapiga, na baadaye tukaja tukarudia tena. Nikasema kwamba nitakuonyesha matokeo, na haya ndio matokeo yetu ambayo tumetengeneza. Mwanafunzi amejifunza siku ya leo. Yaani kuna udambu mwingi tu na kuna namna nyingi ya kuweza kuifanya nguo yako ikapendeza katika namna ya tofauti. Aidha hutaki nguo yako iweze kufanana na mtu mwingine. Yaani ziko idea nyingi nyingi sana. Kwa siku ya leo tumetengeneza ua letu hili. Hii inaitwa batiki ya kuprinti na design ziko nyingi sana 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 sana. Tutakwenda kuziona katika siku zinazokuja mbele. Design ziko nyingi sana, tutakwenda kuona design mpya za batiki ya kuprinti. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa wewe ambaye unahitaji mafunzo mbalimbali ya kujifunza batiki aina yoyote ile, batiki ya mshumaa ya kuprinti, batiki za tie and dye. Leo nimesema tupo Kigamboni. Tupo Kigamboni tunajifunza, na nilikuwa na mwanafunzi ambaye tumeanza naye tokea asubuhi na kujifunza pia design nyingine mbalimbali. Ndio hii tumefanya siku ya leo hivi. Kwa hiyo